Amen. Kama upo kwenye mazingira ambayo haukumbushwi kwa habari ya maisha matakatifu, haukumbushwi kwa habari ya mienendo yako, haukumbushwi kwa habari ya sheria na kanuni za Mungu, haukumbushwi kwa habari ya kuishi maisha kumpendeza Mungu, haukemewi kwa habari ya dhambi, nataka nikwambie tu ya kwamba hauko mahali sahihi, hauko mahali sahihi. Yaani kama uko tu mahali unalishwa chakula cha mafanikio, chakula cha ushindi, chakula cha kuongezeka, chakula cha kutajirishwa, chakula cha hiki, chakula cha hiki, lakini hakuna msingi wa neno ambalo linakusaidia we kuukulia wokovu ama kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, nataka nikwambie ya kwamba hauko sehemu sahihi. Mimi sio nabii, lakini I can guarantee this. Naweza nikakuthibitishia hili ya kwamba safari yako ya maisha ya wokovu inaweza ikawa fupi sana, inaweza isiwe ndefu vile ambavyo wewe unategemea ama unatarajia. Kwa nini? Kwa sababu kuna bomu ambalo linaendelea kutengenezwa ndani yako na hauna habari nalo. Kuna tatizo ambalo linaendelea kusukwa ndani yako na hauna tatizo nalo. Yani haujitambui, haujielewi, haujui kwamba umebeba shida fulani ambayo itakuletea changamoto baadaye, haujui kwamba umebeba bomu ambalo litakulipukia baadaye. Vile ambavyo unaendelea kujifunza kwa habari nyingine, lakini unasahaulishwa ama unajisahaulisha kwa habari ya maisha matakatifu. Nataka nikwambie tu ukweli ya kwamba maisha yako ya wokovu yatakuwa mafupi. Mahali popote ni lazima tuendelee kukumbushana kwa habari ya kuishi maisha kumpendeza Mungu, kuendelea kuishi maisha matakatifu, kuendelea kukataa dhambi na kuzikemea dhambi. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ndo kitu pekee ambacho kinatutenganisha sisi pamoja na Mungu. Dhambi ndo ukuta ambao unamweka Mungu kushoto na sisi tunabaki kulia. Dhambi ndo ukuta ambao unamweka Mungu upande huu na sisi tunabaki huku. Kwa kitu ambacho nataka nikusaidie ni kwamba jitahidi sana, jitahidi sana. Hata kama sehemu uliopo labda hakuna kukemewa kwa habari ya dhambi, hakuna kufundishwa kwa habari ya maisha matakatifu, nataka nikwambie jitahidi sana kutafuta hichi chakula. Jitahidi sana kutafuta hichi chakula. Ni kwa faida yako. Unaelewa ninachokizungumza? Ni kwa faida yako. Mambo mengine unaweza usiyapate mahali ulipo, lakini please, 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 unatamani kukua kiroho, unatamani kuongezeka kiroho, unatamani kumjua Mungu zaidi. Neno la Mungu linasema nikaribieni nami nitawakaribia. Unamkaribiaje Mungu ikiwa haujatengeneza na yeye? Unapataje mawasiliano mazuri na Mungu ikiwa haujatengeneza na wewe? Mahusiano yako na Mungu yako vipi ama yatakuwaje bora ikiwa haujatengeneza na yeye? Ni vitu ambavyo lazima uvizingatie sana. Kwa hiyo katika mienendo yetu ya maisha hapa duniani, katika hatua zetu za kila siku, nataka nikwambie ni lazima tuwe makini. Wala hatuhitaji tena kusimamiwa na wachungaji, hatuhitaji tena kusimamiwa na viongozi wetu wa makanisa, hatuhitaji tena kusimamiwa na wababa zetu wa kiroho, hatuhitaji kusimamiwa tena. Yani ifike mahali tukue kiroho. Mazingira uliopo unajiona kabisa uko peke yako and you can do anything na hakuna mtu anayekuona. Unaweza ukafanya ovu lolote ama baya lolote, halafu unakataa kulifanya. Kwa nini? Kwa sababu unatunza heshima ya wokovu ambao Mungu ameweka ndani yako. Unakuwa matured na unakuwa unajitambua. Lakini tukiendelea tu kuishi kikawaida, nataka nikwambie moja kati ya vitu, nimekuwa na mwendelezo wa hili somo, hata kwenye sehemu iliyopita nilikufundisha, moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea kushindwa sisi kupokea majibu yetu ama majibu ya maombi kutoka kwa Mungu wetu ni pamoja na maisha ya dhambi. Sasa tukiendelea kuendekeza alafu tunaendelea kuomba, I want to tell you, sometimes inaweza ikawa ngumu sana kupata msaada wa Mungu. Sometimes inaweza ikawa ngumu sana kupata majibu yetu kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu anapotaka kukujibu anatazama mahusiano yako na yeye, ndo anakujibu. Wote tunaojibiwa na Mungu, Mungu kitu ambacho huwa anakizingatia kwanza ni mahusiano, anakizingatia sana ni mahusiano. Na ndo maana kitu ambacho kilimfanya Yesu akaja duniani, Yesu Kristo, na akafanya mambo yote, ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi, ili tufanyike wana wa Mungu. Na ndio maana neno la Mungu anasema wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Manake tunabadilishwa, tunakuwa wapya, tunafanyika wana wa Mungu, tunakuwa katika cycle ya uzao. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Sasa kuendelea kuishi maisha ya dunia na umeshabadilishwa, nataka nikwambie unakuwa na hatari ya kuwa adui wa Mungu, kwa sababu ukiwa mpenzi wa dunia, ukiwa karibu na dunia, ukiwa unaishi maisha ambayo dunia inakupa uyaishi, unatengeneza ugomvi kati yako na Mungu. Biblia imeeleza hili jambo, wala hayatoki kwenye vinywa vyetu. Ukipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yako. Manake unayejifanya kuwa rafiki wa dunia unatengeneza uadui na Mungu wako. Manake si unakuwa rafiki wa dunia na mambo yake, manake sasa unakuwa enemy.
Tena adui namba moja wewe na Mungu. Yaani Mungu anakuona wewe ni adui. Sasa you can imagine, alafu unaendelea kuomba, utapata nini kutoka kwake? Utapata nini kutoka kwake? Pointi ya kwanza ambayo tulizungumza kwenye somo lililopita, nilizungumza kwa habari ya dhambi. Kama haukukutana na hili somo, please unaweza ukarudi nyuma kidogo ukatazama sehemu ya kwanza, kwa sababu leo tunaingia sehemu ya pili. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu ni mwema sana. Bado unahitaji mawasiliano na madhabahu, nambari ya madhabahu ni 0758708804. Unapiga simu ama unatuma message na kuna namna tunapata kibali cha kuwasiliana na wewe na kusaidiana kwenye eneo la maombi, maombezi pamoja na ushauri wa kiroho. 0758708804. Mahali popote ulipo duniani, hakuna umbali katika maombi, lakini pia mtandao, teknolojia imerahisisha, kwa hiyo tunaweza tukawasiliana kwa njia yoyote iliyo rahisi na tukasaidiana kwenye masuala zaidi ya kiroho. So far so good, Mungu ni mwema sana. Leo nataka tuvuke hatua twende sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza nilikufundisha kwa habari ya dhambi. Kwa nini maombi yako mbele za Mungu hayapati majibu? Kwa nini unaomba lakini haujibiwi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini haujibiwi na Mungu? Na tulizungumza, nilikwambia kuna mambo makubwa mawili, na jambo la kwanza nikakueleza kwa habari ya dhambi na nikakupitisha kabisa kwenye maandiko, nikakuonyesha namna gani kwenye kitabu cha Isaya, namna gani ambavyo anasema lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, hata hataki kusikia, hataki kuwaona. Kinachomfanya Mungu agome kukusikia au kukutazama au kukuona sio kitu kingine, sio kwamba hauombi, unaomba, lakini una maisha ya uovu, una maisha ya dhambi. Iko ndo kitu pekee ambacho kinatengeneza ukuta, na Mungu anasema no, sitamsikiliza, sitamtazama. Maisha ya dhambi, kwa sababu kabla Mungu hajakujibu, anachokitazama, anatazama mahusiano yako na yeye. Leo tunaingia kwenye sehemu ya pili, kitu ambacho kinapelekea majibu yako usiyapate kwa wakati ama usipokee majibu ya maombi yako ni kuomba kwa tamaa. Kuomba kwa tamaa zako. Tunaomba kwa tamaa. Tuna msingi wa andiko. Kuna maeneo mengi sana nataka nikuonyeshe namna ambavyo wakati mwingine Mungu anatamani sana aone anafaidika vipi. Anafaidika vipi na kile ambacho atakijibu kwako, anafaidika vipi? Lakini wengi tumekuwa tunafeli hapo, na nataka nikuibie hii siri. Hii ni siri ya mbinguni straight. Hii ni siri ya Biblia ambayo ipo ndani kabisa, you have to understand. Na atakayeelewa siri hii, maisha yake ya maombi yatabadilika. Mimi nakwambia ukweli, na maombi yako yote utaanza kuona majibu, utaanza kuona Mungu namna ambavyo anakujibu. Hata wakati mwingine hujaingia kwenye maombi, umewaza tu kwa habari ya kuliombea jambo fulani, kuna kitu Mungu atatenda kwenye maisha yako. Sijui kama unaelewa. Tumekuwa tukiomba kwa tamaa, tumekuwa tukiomba kwa tamaa. Sasa kabla ya kuingia kuomba kwa tamaa, mimi nataka nikuonyeshe msaada ambao unaweza ukaupata kwa njia ya maombi. Mungu anafaidika vipi na kile ambacho unamuomba leo? Unamuomba Mungu upate kazi, Mungu atafaidika vipi na hiyo kazi? Unamuomba Mungu upate biashara, Mungu atafaidika vipi na hiyo biashara? Unamuomba Mungu upate ndoa, Mungu atafaidika vipi ama atanufaika vipi na hiyo ndoa? Unamuomba Mungu kwa habari ya uwekezaji fulani, Mungu atafaidika vipi? Mungu ni Mungu wa biashara pia, anaangalia ni win-win situation, anakupa lakini yeye anapata nini kutoka kwako? Yeye anapata nini? Kwa sababu kati ya vitu ambavyo anahitaji, anahitaji shukrani, anahitaji nafasi ya kwanza. Ni kweli utapata kazi, atakupatia kazi, lakini Mungu atakuwa wa kwanza kwenye kazi. Ni kweli atakupatia ndoa, lakini Mungu atakuwa wa kwanza kwenye ndoa, kwa sababu wengi wameshapata ndoa, waliomba Mungu akawapa ndoa, wakaachana kabisa na ratiba za kanisa. Wao ndo wakaanza kuchelewa makanisani, wao ndo hawana muda tena wa maombi ya usiku, wao ndo hawana tena ratiba za kusoma neno. Kwa nini? Kwa sababu ya ndoa. Very bad. Mungu akatazama akaona hii sio sawa. Sio sawa. Kwa Mungu ananufaika vipi na kile unachokiomba? Maombi ya tamaa zetu wenyewe ndo yanayotufelisha. Tunajikuta tunaomba sana, tunapata kidogo ama hatupati kabisa. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Maombi ya tamaa. Kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa 3, neno la Mungu linasema hivi: hata mwaomba, sio kwamba hamuombi, anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. You can imagine kitu ambacho kinafanya Mungu hata asisikie maombi yako. Sio kwamba hauombi, unaomba, lakini unaomba vibaya. Unaweza ukajiuliza, naombaje vibaya? Maombi mabaya ni yapi na maombi mazuri ni yapi? Maombi mazuri nitakufundisha wakati mwingine, lakini maombi mabaya ni maombi ya kuomba ili uvitumie kwa tamaa zako mwenyewe. Unaitaka ndoa kwa tamaa yako mwenyewe, unataka kazi kwa tamaa yako, unaliomba gari kwa tamaa yako, unatamani ujenge nyumba kwa tamaa yako. Yaani kuna vitu unataka kwa tamaa zako, kwa ajili yako Mwenyewe. You don't think about God. Huwazi kwamba Mungu atahusikaje, Mungu atahusika vipi na hiki ambacho nakipata kutoka kwake. Uhusiano wa Mungu na baraka zangu utakuwaje? Uhusiano wa Mungu na utajiri ambao nauomba kwake utakuwaje? Kwa sababu wengi mtafanikishwa sana, wengi mtakuwa matajiri, wengi mtapata kazi, mtapata biashara, wengi mnaenda kufanikiwa, lakini nafasi ya Mungu iko wapi? Nafasi ya Mungu iko wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Be careful, usije ukafanikiwa. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Kumbukumbu linasema kabisa ya kwamba utakapokula na kushiba, mifugo yako itakapoongezeka, kila kitu kitakapoongezeka, na ukaona kabisa umetosheka, moyo wako usije ukamsahau Mungu wako. Be careful. Mungu anatoa maonyo mapema, anasema utakapokula, sio kwamba umeshakula, kwa sababu Mungu anajua kwamba unaenda kufanikiwa. Kwa anasema utakapofanikiwa katika njia yako, utakapofanikishwa katika mambo yako, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Maombi ya tamaa zetu. Na mimi nataka nikwambie umepoteza muda mwingi sana kwenye haya maombi. Wengi tumekuwa tukiomba lakini hatufikirii. Na ndio maana tunaomba kwa sababu, yani tunaomba hatupati kwa sababu hatuna maarifa ya maombi. Kitu ambacho ulikosa sio kwamba tu haukufundishwa kuomba, no, umefundishwa kuomba lakini unaomba kwa maarifa yapi? Kwa sababu kila maombi yana maarifa yake. Maombi yana maarifa. Unapoomba bila maarifa, obvious kabisa, lazima utaomba vibaya. Lazima utaomba vibaya. Lazima utaomba vibaya. Mungu ananufaika vipi na kile ambacho nakiomba kwake? Leo hii akasema akupe, yeye atanufaika. Leo hii anasema akiachilie, kwa sababu Mungu hazuiliwi na muda katika kutenda. Hivi yani hata sasa hivi ninavyohubiri, ninavyokufundisha hivi, Mungu anaweza akafanya muujiza kwako. Yani nakufundisha lakini na muujiza unatokea upande wa pili. Sasa hivi ninavyokuambia, naweza tukaendelea kuomba, tukaendelea kufundisha na kuna kitu Mungu akafanya kwenye maisha yako. Lakini atanufaika vipi? Yani kati ya swali ambalo Mungu analo mbinguni sasa hivi ni kwamba nikimpa huyu mimi napata nini? Napata nini? Kwa sababu mara nyingi sana nikiwapa hawa watu nawapoteza kabisa. Hawa ndo atafia dhambini. Nampa gari ndo anaenda kubeba machangudoa, nampa nyumba nzuri ndo anaachana na ndoa yake, nampa hiki, nampandisha cheo ndo ndoa inaanza kusumbua, nampa hiki. Mungu anajiuliza maswali mengi ya kwamba nitapata nini? Nitapata nini? Sasa mara nyingi sisi ndo tumekuwa tu tunawaza ya kwamba mimi nitapata nini kwa Mungu, nitapata nini kwa Mungu, nitapata nini, lakini hatuwazi kwa habari ya Mungu yeye atapata nini kwetu. Kuomba kwa tamaa, anasema mwaomba hampati, and you will never get it. Hautapata. Kwa nini? Kwa sababu tunaomba vibaya. Tunaomba vibaya, tutumie kwa tamaa zetu. Tutumie kwa tamaa zetu. Sasa unaweza naweza nikakupa muda, jaribu kuyacheki maombi ambayo umekuwa ukiyaomba hata ndani ya mwaka tu. Usiende mbali, hata ndani ya miezi kadhaa. Maombi ambayo umekuwa ukiyasogeza mbele za Mungu wakati wote ni maombi ambayo yana mapenzi ya Mungu ama ni maombi ya tamaa zako? Ni maombi ambayo una uhakika Mungu atanufaika kwenye eneo fulani kwa zile pesa ambazo Mungu ataziachilia kwako? Una uhakika moyo wako bado utabaki kwa Mungu ama tabia zako zitabadilika? Tutakutana na ile kauli ya Uswahilini ya neno la Kiswahili inayosema pata pesa tuzijue tabia zako. Manake sometimes kuna tabia ambazo zimefichwa ndani ya hali unayoipitia, lakini maisha yakibadilika tu kidogo ndo tunakujua kwamba wewe ni rangi fulani, wewe ni rangi fulani. Na hii imewakuta watu wengi sana. Alikuwa ni kama mnyenyekevu, ni kama mtu wa kanisa, ni kama mtu wa ibada, ni kama mtu anajali sana kwa habari ya maombi, anajali sana kwa habari ya ibada. Lakini Mungu alipompa hatua moja tu, hatua moja tu akapewa na Mungu, tuliziona rangi zote za maisha yake, na ndo tukaona pembe zake, tukaona makucha yake, tukaona uhalisia wake, yeye ni nani. Alibadilika. Alibadilika. Sasa Mungu, ndo maana nimekuwa nikikwambia hivi, Mungu hazuiliwi na yeye kukubariki. Mungu anakupa chochote unachokitaka, lakini Mungu anaangalia kwanza mahusiano. Sasa anaona nikikupa alafu ukapotea nitakuwa nimekupoteza, na Mungu hataki kukupoteza. Kwa kama Mungu hataki kukupoteza, anachokifanya anasema sikujibu, kwa sababu nikikujibu nitakupoteza, shetani atakupata. Kwa hiyo bora nisikujibu ili niendelee kubaki na wewe, bora nisikujibu. Sasa ndo wengi wanakuja wanalalamika, Mungu anisikii, Mungu amenitenga, Mungu ameniacha, yuko busy na wengine. No, jaribu kucheki aina ya maombi unayoyaomba. Jaribu kucheki aina ya maombi. Mbona wenzako tunajibiwa? Jaribu kucheki aina ya maombi unayoyaomba. Tupo kwenye madhabahu ya siri za Biblia. Kuna siri nyingi sana za Biblia ambazo labda ulikuwa unazielewa kidogo ama ulikuwa hauzielewi, lakini now we have to grow. Imefika majira na imefika nyakati sasa ni lazima tukue, tuwe watu wazima katika ulimwengu wa roho, tuanze kuenenda kiroho, tuanze kuishi kiroho, tuanze kuishi maisha ya kiroho, tujue ulimwengu wa roho unaoperate vipi. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi, na ndio maana ameendelea kuachilia haya maarifa. Kitu pekee ambacho nataka nikuache nacho kwenye sehemu ya pili kabla hatujaenda kwenye sehemu ya tatu ni kwamba Mungu ananufaika vipi ama Mungu atanufaika vipi. Na ndio maana hata wengi mliwahi kufanikishwa na Mungu, lakini baada ya kipindi fulani kila kitu kikapotea. Kila kitu kikapotea. Mlifanikishwa mkaenda hatua fulani, lakini kuna muda kila kitu kikapotea, ni kama unajikuta unaanza mwanzo.
Kwa nini? Kwa sababu ulimsahau Mungu, kumweka kwenye nafasi yake. Mungu ana nafasi yake. Mungu ana position yake kwenye maisha yako. Pale ambapo unamweka Mungu second chance, ndo pale ambapo Mungu naye anakufanya second chance. Pale ambapo unamweka Mungu nafasi ya kwanza, Mungu anakuwa wa kwanza, ndo pale ambapo na yeye anakufanya namba moja. Manake utaita ataitika. Lakini unapomsahau Mungu eti kwa baraka ambazo amekupatia, na Mungu anakusahau. Mungu anamwambia, anazungumza kwenye kitabu cha Samuel, anasema achana nao kwa sababu wamenikataa mimi, mimi nami nitawakataa wao, wataniita sitaitika. So you have to be careful kwa maisha ambayo unayaishi ya maombi sasa hivi. Ni maombi gani unayaomba? Wakati mwingine haujibiwi kwa sababu ya aina ya maombi unayoyaomba. Nilikwambia mambo makubwa mawili ambayo yanapelekea wewe kushindwa kujibiwa maombi yako. Kwa nini maombi yako hayapati majibu? Nimezungumza kwa habari ya dhambi kwenye somo lililopita, na sasa nimezungumza kwa habari ya kuomba kwa tamaa zako. Kuomba kwa tamaa zako. Sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya tatu, tutaingia katika kuzungumza jambo lingine kubwa sana. Mungu ananufaika vipi na kile ambacho anakupa? Ama sasa ni maombi gani sahihi baada ya kujua haya mambo makubwa mawili? Maombi gani sahihi ambayo unatakiwa kuyaomba? Hii ndio pointi ya tatu ambayo nitaiachilia kwenye sehemu inayofuata. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Utunzwe na Bwana Yesu, na tukutane sehemu inayofuata. Shalom.
Yesu, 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 wewe mwana wa Mungu, je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu, uwe kila kitu. Je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu, uwe kila kitu. Yesu, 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 wewe mwana wa Mungu, je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu, uwe kila kitu. Je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu, uwe kila kitu.